Kidawa, unajua kwenye tasnia ya mambo ya umodo, uigizaji, mambo yanakuwaga mengi sana. Kuna hivi changamoto tu umeizungumza ya kutakwa, kufanyaje. Hiyo ni sehemu ambayo mara nyingi unakuta hata mabinti wengine wanakataga tamaa kwa sababu wakiona siwezi kuendana na hii kasi, alafu hana option nyingine, anachofanya naye basi huku ningewachia tu watu wengine. Unamuona Kidawa yupi kwenye miaka 5 ijayo?
Kiukweli namuona Kidawa ambaye atakuja kuwa msanii fulani mkubwa sana na ambaye atakuja kusaidia kuendeleza kizazi kingine ambacho, how can I put it? Kwa mfano ukiingia huko mitandaoni sometimes labda umeingia live TikTok au unakutana na message mtu anakuambia, "Oh Kidawa, mi I wish niwe kama wewe, natamani siku moja kuigiza."
Yeah.
Yes. Sasa mi najiona ni Kidawa yule ambaye nitakuja kuwa supportive kwa wale ambao wanahitaji kufika hapa nilipo, though bado sijafika ninapopataka, lakini najiona huko.
Okay.
Okay.
Sasa.
Umesema moja kati ya wasanii ambao wamekuvutia hadi kuingia kwenye tasnia ya uigizaji ni Uwoya. Nitakuwa niko right eh?
Yes, ni wewe.
Ushapata nafasi ya kukutana naye na kutamani kufanya naye kazi kwa pamoja?
Nishafanya naye kazi Azam. Yes, nimeigiza naye kama ni dadangu. Yeah. And I was happy.
Ilikuwaje hiyo moment?
I was happy. Nilimwambia pia, yani hata kama ananisikiliza hapa anajua, nilimwambia. Yes, nilimwambia ndo alifanya nikaingia kwenye sanaa. But hiyo siku nilifurahi, alafu pia nilifurahi zaidi kwa sababu hiyo scene nilipewa yeye acheze kama dadangu. Yes, so I was so happy.